Tunawachagua, tunawashambulia kutoka upande upi? Tunaangalia tuanze na nani safari hii, na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba.
Ndio dunia.
Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu, hebu simama kidogo. Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee. Funga mkono babu.
Jamani, nasema matusi haya. Tumesajili kama
Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala. Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu, mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza, eh? Tupate burudani kidogo. Na mimi lambe asali.
Tabora hiyo.
Hiyo sio asali.
Ngoma imeandikwa Tabora asali.
Tabora.
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
Tabora uchukue chupa ndogo kama hiyo.
Kaja nayo mimi.
Kaja nayo bwana hapa.
Kweli?
Huyu sio kutoka kwenye mechi juzi huko. Kwenye mechi huko.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Kisugu mbona ananiangalia mimi? Kisugu ananiangalia mimi. Analamba asali huyu ananiangalia mimi.
Anapenda vitamu eh? Anatokea pwani. Wanafungwaje?
Mbona kazi mnayo mwaka huu?
Wanafungwaje?
Hatari sana.
Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini.
Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali za baba. Taji mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana.
Utanirushia.
Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kuna mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi na yuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Usiondoke baba. Wapo hapa wanatuvizia. Ukinengeneka tu hapo. Hapo. Mtuache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza. Tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu, tukasema huyu hawezi kutusaidia. Kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi 4 na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bende FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamuokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club, mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, nyie mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu. Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama. Niwaambie tu kazi inaendelea, yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea. Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA. Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena.